Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans Bernard Morrison ameibuka na jipya akisema kwamba sababu kubwa ya yeye kutoenda mazoezini ni kuhofia kupata kichapo kutoka kwa mashabiki na wachezaji wenzake wa Dar es Salaam Young Africans ambao hivi karibuni wamenukuliwa wakisema kuwa hawapo tayari kufanya mazoezi naye Bernard Morrison kutokana na tabia zake. Mbali na hilo la kupigwa, Morrison amesema pia kitendo cha mkataba wake kumalizika ndiyo kinachochochea zaidi yeye kutokuungana na wenzake mazoezini hadi sasa. Morrison ambaye Julai 12 mwaka huu katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Simba Sports Club aliondoka uwanjani mara tu alipofanyiwa mabadiliko mnamo dakika 64 huku timu yake akiacha ikifungwa magoli 4-1. Tangu siku hiyo Bernard Morrison hajaungana na wenzake mazoezini hadi leo hii, huku akisema mkataba wake umemalizika tangu Julai 14 ya mwaka huu. Nyota huyo raia wa Ghana alijiunga na Dar es Salaam Young Africans Januari mwaka huu wa 2020. Morrison amesema kuwa nimechoshwa kabisa na hali ya maisha ya ndani ya Dar es Salaam Young Africans, kwani mambo yanaendelea kwangu na uongozi yanafanya hadi kutokuelewana na nyota wenzangu. Nimesikia kuwa walipanga kunifanyia fujo mazoezini na ndiyo maana nikaona kwa kuwa mkataba wangu umemalizika ni bora nikae pembeni hadi pale nitakapopata muafaka wa madai yangu TFF. Morrison alishtaki Dar es Salaam Young Africans TFF akidai wamefoji saini yake ya mkataba mpya ambao yeye hautambui. Endapo atapata muafaka madai yake, ataondoka zake na kwenda zake kwao Ghana kupumzika na kufanya maamuzi aelekee wapi. Wakati haya yakijiri, tetesi zimedai kuwa Morrison atatua Simba kwa dau la shilingi milioni 173 na mshahara mnono kabisa. Hadi sasa inadaiwa kuwa amepewa nyumba na kigogo mmoja wa Simba Sports Club. Basi hizo ndio habari mpya kuhusu Bernard Morrison na vituko vyake ambavyo haviishi kila siku.